Kwa sababu ni roho chafu. Kama wao wameweka misukule manyumbani mwao, ni wao, mimi sijui, sielewi. Msukule anaonekanaga? Anaonekana. Na watu waliosema hivyo ati wamo humu ndani.
Unaishi nao ndani?
Wamo humu ndani. Kwani ni wametokea wapi kwenda kusema maneno kama hayo? Mimi sio mchawi kwamba nimeweka msukule ndani. Waliokuwa wachawi wanasema sema ovyo shauri zao. Mwenyezi Mungu ndio atanilipia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hapa tupo Tegeta. Tuliwaahidi kwamba tutarejea mrejesho mzima wa kuhusiana na Mama Luiza ambaye alipata fedheha kubwa au alizalilishwa kutokana na kuambia kwamba alimweka mtoto wake ndani msukule. Leo wameamua kuhama, wanaenda kuanzisha maisha mapya. Na kama Global TV Online ilisimama bega kwa bega kuhakikisha kwamba Mama Luiza anapata msaada stahiki, haweze kwenda kuhamia sehemu ambayo atakuwa huru na ataweza kuendelea kumwangalia mtoto wake Robert. Naomba ungane na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Kamonga, tukuletee mwendelezo mzima kuhusiana na story hii ambayo ya kuumiza ya Mama Luiza pamoja na mtoto wake Robert. Luiza ambaye naye sasa leo naona kabisa anatoa tabasamu la kwamba hakika anaondoka sehemu ambayo ilimuumiza sana. Mama, vipi, unajisikiaje sasa unaondoka hii sehemu ambayo ilikutia doa?
Naondoka lakini najisikia vibaya.
Kwa nini?
Kwa sababu sina kosa lolote.
Lakini mama, si unafurahi kuondoka hapa ambapo?
Nafurahi tena sana. Nashukuru kwa kuondoka hapa. Naona hapa moyo wangu utakuwa mweupe sana.
Na unawaambiaje sasa watazamaji wa Global TV ambao wamesababisha moja kwa moja kutoa hapa kukupeleka huko? Unawaambiaje watazamaji ambao walikuwa na wewe bega kwa bega kuungana na wewe kwenye tatizo hili?
Ninawashukuru kwa msaada wao.
Na majirani naona hujawaaga hata majirani, maana majirani zako wale.
Hawa majirani zangu nawaaga. Nawashukuru kwa wema walionifanyia. Naondoka. Nadhani sitarudi nyuma.
Asante. Robert, naona ashukuruje? Unaongeaje?
Mimi nashukuru tu. Mechi vizuri kwa uzima wa afya. Nashukuru tu. Tutaendelea kuonana.
Okay, amina. Na dada Neema?
Mimi nashukuru kwa kuwa tunaondoka mahali hapa, maana tumefedheshwa sana. Kwa hiyo nashukuru tunaenda kuanza maisha mapya. Nashukuru.
Okay, asante. Na bado tutaendelea ili kwa ajili mama aweze kupata msaada zaidi, maana anahitaji zaidi sehemu ya kukaa vizuri, apate chakula cha kila siku cha yeye pamoja na mtoto wake.
Mimi naweza nikazungumzia kwamba shukrani kwa wote ambao walihakikisha huyu bibi anahama. Basi.
Nakushukuru pia Winnie kwa kuweza kutupa ushirikiano wa namna moja au nyingine, kwa sababu bila ushirikiano wetu kwa pamoja basi tusingelifanikisha hili.
Ni kweli.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama mlivyoona mama ameweza kuaga majirani, lakini pia ameonyesha ana furaha kiasi gani kuondoka eneo hili ambalo kwa kweli yeye mwenyewe anasema kwamba amepata doa la maisha ambalo hajawahi kulipata. Mimi naomba nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, umeweza kuungana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba Mama Luiza anaweza kupata chochote ili kuweza kuhamia nyumba nyingine. Ukumbuke kwamba hapa ana wiki 3 tu, kwa hiyo ina maana alishatoa kodi yake na kodi yake amebidi kuiacha. Na kuomba uendelee pia kumshika mkono Mama Luiza kwa sababu bado ana vitu vingi, anahitaji msaada mwingi, na kama mnavyomuona mtoto wake anahitaji yani halelewe vizuri, aweze kula, aweze nini ili aweze kurejea kama zamani. Naomba uungane na sisi, bado tunahitaji msaada mkubwa sana kwa Mama Luiza aweze kupata chochote cha kuweza kumuingizia na si tena kutembea barabarani huku na huku kwenda kutafuta chochote aweze kupata yeye na familia yake. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyoona mama ameaga, amesema yeye hataki kurudi nyuma, lakini tutaenda moja kwa moja kuonyesha sehemu ambayo wao wanaenda kuanza maisha mapya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.